Ni hali ya sintofahamu ambayo imeibuka katika familia ya Rushaeli Moshi katika kijiji cha Himiti, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, baada ya kulalamikia taratibu za mazishi ya Maria Bura mwenye miaka 41 yaliyofanyika chini ya usimamizi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT mtaa wa Haraa usharika wa Bonga. Maria Bura aliyefariki dunia Juni 24 mwaka huu na kuzikwa Juni 26, ambapo alizikwa huku msalaba ukifukiwa ndani ya kaburi lake, kitendo ambacho familia yake ikiongozwa na mumewe Rushaeli Moshi imeeleza kuwa ni kinyume na taratibu za kidini walizotarajia kuheshimiwa, wakieleza kuwa marehemu alikuwa mshiriki hai wa kanisa hilo.
Kwa jina naitwa Rumshaeli Petro Moshi, mkazi wa kijiji cha Imiti. Mke wangu amefariki juzi kati tarehe 24, siku ya msiba. Tukapanga msiba, ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 26, maana alifariki tarehe 24 mwezi wa 4, mwezi wa 6, na akafa tarehe, tukamzika tarehe 26 mwezi wa 6 hii juzi hapa. Basi tukaita viongozi wa dini kama mwongozo wetu, kaambiwa kwa sababu mimi ni Mkristo Lutheran KKT. Tulivyowaita wale wakaja, walinihoji hapo, wakaniambia mke wako anaendaka kanisani? Nikaambia ndiyo, na bahasha anayo. Jumuiya? Nikaambia kweli jumuiya anaendaga, lakini sio kila siku, moja moja, maana yule mama alikuwa na matatizo ya operation, ana operation tatu. Kwa hiyo kipindi cha huku haraka kunakuwa na baridi kali, kama hata leo kulivyoamka asubuhi ilikuwa tofauti kabisa. Ina maana leo ingekuwa labda siku ya kanisa au jumuiya, asingeweza kwenda. Basi nikawaeleza wale viongozi wa dini, nikaambia jamani, jumuiya na yuko pamoja na wazee wale wa jumuiya tuko nao, na Jumamosi iliyopita ya juzi ndio jumuiya ilikuwa hapa kwangu, tukasali jumuiya hapa ili msalaba uende kwa jirani tena Jumamosi ambayo nadhani ni ya kesho. Basi kweli walivyozika hakuna cha nyimbo, hakuna cha nini. Tulivyoongea nao kweli wakasema tutazika, lakini mimi ni kitu nilichoshangaa, tumeaga marehemu vizuri, hamna nyimbo kama Wakristo wengine wanavyowekewaga nyimbo. Msalaba ukafukiwa chini, ni kufukia. Tunavyojua taratibu zetu za sisi wa KKT, kama mtu aende kanisani au jumuiya hahusiki kanisani anaenda, lakini msalaba unawekwa juu, wanaolaza hapo juu na yale mataji. Kwa hiyo alizikwa na msalaba wake chini. Mimi mwenyewe niliumia roho sana.
Naitwa Katarina Laurenti Antoni, mama wa kijana. Naelezea kuhusu kuzikwa na msalaba. Mimi niliuliza wakasema ndio hayuko kundini. Angekuwa yuko kundini tungemzika msalaba juu, lakini sasa hayuko kundini, ndio tumefanya hivyo. Kwa vile wewe umehama, kwa hiyo hii ni lazima afukiwe na msalaba. Nikasema lakini mmemwonea, mngemfukia tu alafu msalaba uwe juu, lakini mmeweka geneza chini, msalaba mkauweka juu ya geneza, mkaleta udongo mkafukia, hivyo mmemhukumu. Wakasema kwani na wewe si ulikuwa KKT? Nikamwambia ndio, na nilikuwaga ni mzee wa kanisa kweli, lakini sijawahi kuona hicho kitu kama hicho, sijawahi kuona.
Hata hivyo, mwinjilisti wa kanisa hilo Aliona Kirenga alikataa kuzungumzia malalamiko hayo kwa maelezo kuwa yeye si msemaji wa kanisa.
Sasa mimi sina la kuweza kujibu hilo kwa sababu mimi sio msemaji wa kanisa, sawa? Wewe kama ni mwandishi wa habari wewe unanihoji kama kiongozi wa taasisi au unanihoji kama nani? Amelalamika wapi? Kwako ni mahakamani? Sasa mimi sina la kuweza kujibu.
Na hili
Wala mimi sio msemaji wa kanisa. Kwa kifupi hivyo. Wao waridhie na kanisa, sio kwenda kwa waandishi wa habari. Wala hiyo haisaidii kitu. Tamani nimekwambia mimi sina kesi na wewe. Kama una kesi na mimi basi nenda mahakamani, uniite mahakamani. Sina neno la kuzungumza na wewe kwa sababu sio njia sahihi hiyo. Wala mimi nimeshakwambia mimi sio msemaji wa kanisa. Kwa hiyo kanisa lina msemaji wake, sawa?
Kanisa kama taasisi la msemaji wake na atasemea kulingana na katiba na taratibu za kanisa. Sasa mimi nakujibu nini?
Katika hatua nyingine, mchungaji Kelvin Edwin wa huduma ya Unity in Spirit Church, ambapo wazazi wa mume wa marehemu Wabudu, alieleza kutopendezwa na jinsi mazishi yalivyofanyika na kupaza sauti hadharani. Hata hivyo, kitendo chake hicho kilipelekea kushtakiwa katika ofisi ya kijiji na uongozi wa kanisa hilo la KKKT kwa madai ya kuwatolea lugha za matusi.
Mimi naitwa mchungaji Kelvin Edwin Matari, ni mchungaji kiongozi na askofu wa jimbo la Manyara, kanisa la Unity in Spirit Church. Ni mama mwenye nyumba hii ni mshirika wangu ambaye kijana wake amefiwa na mke wake. Suluhisho la hili jambo ni nini? Kwa nini na nini na inatakiwaje? Nikaona watu wote hawawezi kunifikia. Kwa hiyo nikafunga vyombo kanisani kwangu. Nikafunga vyombo, nikalitolea ufafanuzi. Na nilitangaza, na hata sasa mwandishi wa habari nasubutu kuzungumza kwamba kitendo walichofanyiwa hii familia ni kitendo cha kihuni. Ni kitendo cha kihuni kabisa, ni kitendo cha udhalilishaji. Hawakutakiwa. Hakuna mahali ambapo mtumishi wa Mungu anatakiwa kupeleka msiba juu ya msiba. Wamenishika kwenye ofisi wameniita kwenye ofisi ya kijiji, na nilipofika pale wakaeleza kwamba yule bwana ameeleza kwamba mimi nimewatukana kwa kuwaita wapumbavu na wamefanya uhuni. Ndicho nilichosikia kwa mtendaji. Wanachokilalamikia ni yale mahubiri niliyotoa, zile tafsiri nilizotoa kwa watu waliokuwa na maswali yao juu ya hili jambo. Na hata kwenye yale mahubiri ninazo message hapa za watu waliokuwa wananitumia wakati nahubiri pale madhabahuni. Kwa hiyo kinachonifanya mimi nishtakiwe ni kutafsiri ukweli.
Kutoka hapa Babati Manyara, mimi ni John Walter.